Tukiwa bado tunaendelea na matangazo haya kutoka chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anatuletea taarifa mbalimbali zilizotokea ulimwenguni.
Wakati huo huo, kamati ya baraza la Senate kuhusu upelelezi nchini Marekani imekubaliana na mtoto wa kiume wa Rais Donald Trump kushiriki mahojiano ya siri mwezi Juni. Kamati hiyo inafanya uchunguzi kuhusiana na Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016 na inataka kusikia kutoka kwa Donald Trump Jr. kwa mara ya pili baada ya Michael Cohen aliyekuwa wakili wa muda mrefu wa Rais Donald Trump ambaye ushahidi wake unaonekana kukinzana na taarifa ya Trump Jr. aliyotoa mwaka 2017. Donald Trump Jr. alikuwa amekataa kufika mbele ya kamati hiyo kwa mara nyingine na kulazimu kamati hiyo kumlazimisha kisheria kutii mwaliko wake. Kamati ya kijeshi inayosimamia utawala wa mpito nchini Sudan imeunda tume ya pamoja na muungano wa upinzani unaosimamia uhuru na mabadiliko kuchunguza mashambulizi yanayowalenga waandamanaji. Mjumbe wa kamati hiyo ya jeshi ameambia waandishi wa habari kwamba kamati hiyo imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna jaribio la kuwatawanya waandamanaji ambao wamepiga kambi nje ya wizara ya ulinzi mjini Khartoum tangu Aprili 6. Milio ya risasi ilisikika mjini Khartoum Jumatatu usiku baada ya kikosi cha jeshi cha maswala ya dharura kinachoongozwa naibu wa baraza la kijeshi kupiga doria mjini humo na kurusha gesi ya kutoa machozi kwa lengo la kuwatawanya waandamanaji. India imewaachilia huru raia 13 wa Pakistan waliokuwa wakizuiliwa katika gereza lililo karibu na mpaka wa Attari-Wagah kaskazini mwa jimbo la Punjab. Raia hao wa Pakistan wakiwemo wavuvi walifungwa jela nchini India kwa makosa mbalimbali yakiwemo kufanya ujasusi na kuishi India kinyume cha sheria. Wameshukuru serikali ya India na kueleza furaha yao kurudi nyumbani. Wameomba serikali ya India na Pakistan kuachilia wafungwa wanaozuiliwa kutoka sehemu mbili za mpaka kati yake. Na mnamo mwezi Aprili, Pakistan iliwaachilia wavuvi 360 kutoka India ikiwa ni ishara ya nia njema. Na afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa ametaka serikali ya Myanmar kutoa nafasi kwa wafanyakazi wa misaada kufikia jimbo la Rakhine ambako mapigano kati ya wanajeshi wa serikali na wanamgambo yaliyoanza mwishoni mwa mwaka uliopita yamesababisha takriban watu 33,000 kuachwa bila makao huku ukosefu wa msaada ukisababisha vifo. Ursula Mueller, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulika na maswala ya kibinadamu, amesema maafisa wa Myanmar wamekataa ombi lake la kutaka kukutana na watu waliokoseshwa makao kutokana na vita katika eneo ambalo wafanyakazi wa kutoa misaada wamezuiliwa kuingia tangu mapigano yalipoanza. Mueller amesema baadhi ya watu wanakufa kwa kukosa huduma ya afya.